Jambo mwanafamilia, mwanachama na shabiki machozi wa wekundu wa Msimbazi. Karibu katika dakika 30 za kuyapitia yote yanayoihusu klabu ya soka ya Simba. Kubwa wiki hii ni ushindi wa Simba Sports Club aliopata dhidi ya Ruvu Shooting wa mabao 3-0 katika ligi kuu ya NBC. Nao mashabiki wa Simba wakitaka usajili wa maana kuelekea katika msimu ujao. Huku pia mwenyekiti wa bodi ya Simba Salim Abdallah almaarufu kama Try Again akieleza mikakati mbalimbali kuelekea katika msimu wa mwaka 2023-24. Karibu sana na hii ni Simba TV. Wiki hii katika Simba TV tutaangazia mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo uliomalizika kwa ushindi wa mabao 3-0 kwa mnyama Simba Sports Club kuibuka na ushindi huo, huku mabao ya Simba yakiwekwa kimiani na Clatous Chota Chama pamoja na Pape Ousmane Sakho aliweka kambani mara mbili.
Dennis Prosper anaiseti kwa Saido Ntibazonkiza. Saido, mwamuzi anasema uling'ang'aniwa. Saido amefanyiwa foul na kadi ya njano. Mpira haraka haraka, Mohamed Hussein, cross ile Chama Mwamba Lusaka anawatanguliza Simba. Ni kweli tumepitia magumu, lakini hatushindwi kufanya hivi. Cross ya Mohamed Hussein Mohamed nzuri ikimaliziwa vema na Clatous Chota Chama, mpira ambao unapotea. Saido Ntibazonkiza afanikiwa kuweka kwenye umiliki wa Simba mpira ule, weka kwenye njia Sakho, Pape Ousmane Sakho, babu wale waliotilia mashaka pengine kwa nini benchi lilimleta kipindi cha pili. Finishing nzuri, pasi safi ikitolewa na Saido Ntibazonkiza, tunasema imetengenezwa Bujumbura. Robertinho, Peter Banda, Saido Ntibazonkiza anapita katikati yao, Ntibazonkiza ndani ya box, Boko anaingoja, giza cross, weka hilo, Pape Ousmane Sakho, bao la pili anajifungia, lakini ni bao la tatu kwa Simba. Kuwapa burudani mashabiki ndicho anakifanya. Asisti nyingine ya pili katika mchezo huu, Saido Ntibazonkiza, asisti 12 sasa, anahusika kwenye mabao 22. No comment.
Mara baada ya mchezo huo dhidi ya Ruvu Shooting, mashabiki wa Simba Sports Club walitoa maoni yao juu ya msimu ujao, huku wakiutaka uongozi huo ufanye usajili wa maana.
Tunaomba viongozi wetu wa Simba wakae vizuri, wajipange, waongezee watu, sio kama wale wengine sijui kina nani nani wamechukua wachezaji wa hali ya chini kabisa. Sasa kile kitu ndio kilichotuangusha sisi safari hii. Si wachezaji wale mahiri kabisa mwaka huu, ila wamejitahidi wachezaji wetu kwa sababu wana uzoefu wa timu kubwa au wa mashindano makubwa. Furaha kitu cha kawaida kwa mtu yeyote, anapenda furaha, lakini kwa sababu tunamaliza haina ile nguvu nguvu, unaona wanacheza kama kurelax tu kwa sababu tumemaliza ligi. Wenzetu wameshapata ubingwa na pale tulipofikia sisi mshindi wa pili hakuna ataifikia. Hata kama mechi mbili hizi watatu kifanya vibaya hakuna ataifikia pale tulipofikia sisi, kwa sababu ni sisi Simba ni mshindi wa pili. Hatuna ile nguvu nguvu tena. Kwa mashabiki wa Simba nawaomba kwamba watulie au tutulie, tuangalie viongozi wetu watatufanyia nini kwenye usajili huu mpya, kwa sababu pale kuna upungufu wa wachezaji. Sasa kama kuna upungufu wa wachezaji kama watu wane watano hivi, wakipata watu mahiri pale, basi hata Yanga wenyewe tunawapiga. Kama tuliuona kwenye ligi ya mwisho hii tulivyowapiga, wamejidai na nini, ukaona nyinyi watoto wadogo mmekwenda kule juu na mmeteremka kuliko na sisi hapa, tukawapiga bao 2-0. Nendeni huko. Alafu sasa bado anajidai ndio nini sasa? Sisi tuna mashindano makubwa, mashindano mazito. Tumecheza na mabingwa sisi. Sio kwenye daraja la tatu kwa walikocheza wao wanajidai.
Ligi imekwisha kwa timu yetu ya Simba. Natakiwa viongozi wetu wajipange kwenye usajili. Tulifeli kwenye usajili. Dirisha kubwa la kwanza kabisa tumefeli. Wachezaji tuliowasajili kuja kuisupport timu imeshindikana kwenye dirisha kubwa. Tumekuja kidogo kwenye dirisha dogo ndio wamepatikana hao wakina Baleke. Umeona bwana, ndio kidogo wameipush timu mpaka tumefika hatua hii.
Tulichokipanda na tulichokivuna. Timu yetu ina mapungufu makubwa, inatakiwa tupate usajili uliokuwa mzuri. Akiumia Shabalala Simba inakuwa fubeki tatu kuna kwa hakuna. Akiumia Kapombe huku ndo watu tunachanganyikiwa kabisa. Akiumia Onyango huku ndo mama tunalia kabisa. Kwa hiyo Simba anatakiwa afanye usajili. Tuache ujanja ujanja viongozi wetu, wasajili waweke watu. Umeona bwana Mo tunamuomba atoe pesa wasajiliwe watu. Umeona hatua tuliofikia hakuna wachezaji tunawalaumu. Wamepambana kadiri ya uwezo wao. Wachezaji wale wa miaka ile miaka minne iliyopita na ndio wao wamepambana timu mpaka kufika hatua hiyo ya robo finali. Ingizo jipya halijatusaidia. Tungepata ingizo jipya kuipush timu, mimi na imani tungesogea mbele, tusingefikia hapa hatua ya robo finali.
Kwanza kabisa bila kupepesa macho, Simba tulifeli tangu kwenye usajili wa dirisha kubwa pale. Simba tulifeli pale. Wachezaji tuliowaleta quality yao tofauti ambao tulioizoea wametuangusha. Kwa hiyo imefikia mpaka tukaenda dirisha dogo tena tumesajili, ndo hao tuliosajili kina Sawadogo, sawa na kina Augustine Okra, wale unawaona wako majeruhi. Kwa hiyo Simba wametuangusha kwenye usajili msimu huu, lakini ndo football ilivyo. Kama sisi tulikaa miaka minne yote tumechukua ubingwa mfululizo. Kwa hiyo kwenye mpira vitu kama hivyo vinatokea. Kawaida, tutajipanga msimu unaokuja, tushaona makosa yetu miaka miwili hii, tusajili vizuri, wenye kuweka hela mabosi waweke hela, wasajili watu wa kweli, tufanye vizuri turudi kwenye form. Mimi mchezaji yoyote atakayomleta ambaye wanakizi kucheza Simba wamlete, awe Manzoki, awe yule wa Marumo Galaxy yule striker, mchezaji kweli yule, yoyote aje Simba awe anakizi vigezo vya Simba Sports ambao sio tena wale wanatuletea wachezaji wa kutestesi, tushatoka huko tena. Kwa Simba wanatakiwa tutulie tu, mpira ndio uko hivyo. Kama wenzetu walikaa misimu minne bila kuchukua hata kombe la kuku, kwa hiyo ndo na sisi tukae misimu miwili imepita, ndo mpira ulivyo, tutulie, tujipange, msimu unaokuja tutafanya vizuri. Ndio football iko hivyo.
Naam, Azam TV wiki hii ilifanya mahojiano na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah almaarufu kama Try Again, huku akielezea mikakati kuelekea msimu ujao na kuwaondoa hofu mashabiki wa Simba Sports Club.
Na kubwa zaidi Salim, ambalo limekuwa ni swali kubwa ni performance ya Simba katika msimu huu. Ligi inakwisha na Simba haijaambulia kitu chochote katika michuano, licha ya performance ambayo ameweza kuonyesha katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini imeonekana Simba inamaliza msimu patupu. Hilo kwanza limekuwa ni swali kubwa.
Kwanza nishukuru kwa Azam TV kututembelea na kuja kutaka kuwahabarisha Watanzania na especially wapenzi wa Simba. Ni kweli Simba msimu huu tena kwa mara nyingine hatukuwa na msimu mzuri kwa maana ya ligi ya ndani, FA na mambo mengineyo. Niseme kwamba ziko fakta nyingi ambazo zimechangia. Mojawapo ikiwemo wachezaji kupata majeruhi, wachezaji muhimu, ikiwemo baadhi ya wachezaji ambao tulitegemea watatusaidia lakini hawakuweza kutusaidia. Lakini pia ugumu wa ligi yenyewe. Ligi yetu sasa imekuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo niseme kwamba ni kweli hatukuwa na msimu mzuri, na nichukue fursa hii kuwaomba radhi wapenzi na wanachama wa klabu yetu kwamba kwa kweli kwa niaba ya bodi inayoongoza hatukuwa na msimu mzuri. Lakini sisi tunachukua kama hii ni chachu na tunachukua kama fundisho ili kuja kujipanga upya na kuhakikisha kwamba tunarudi kivingine na tunarudi kuja kushindana kwelikweli. Kwa hiyo niseme tu kwamba maandalizi yameanza.
Okay, msimu ni wa pili na hamna kitu ambacho kinakuwa kinawaumiza mioyo mashabiki wa Simba kama mtani wao akiwa na perform vema kuliko wao. Msimu wa pili, na umegusia hapa swala kwamba kuna baadhi ya sajili zimeonekana hazikwenda sawa sawa. Hili mmelibeba vipi? Kwa sababu hapa kulikuwa kuna viongozi waliokuwepo na viongozi mliopo. Nani anastahili kubeba lawama katika hilo usajili?
Kwanza Simba imeperform miaka minne mfululizo. Tulichukua makombe yote 13 kati ya 16 ambayo yalishindaniwa katika miaka minne.
Tuliperform katika kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo wenzetu nao walichukua kama ni chachu ya kuweza kujipanga na kuja kivingine ili kuja kushindana. Kwa hivyo niseme kwamba wakati na sisi tukiperform wengine walikuwa wakiumia. Kwa hiyo sisi tunachukua kama fundisho, lakini niseme kwamba hakuna wa kulaumiwa. Wa kulaumiwa hakuna, kwa sababu tulifanya kazi kwa pamoja, tulisajili kwa pamoja, tulipambana kwa pamoja. Matokeo tuliyopata ni ya kimpira. Kwa hivyo sisi kwenye bodi, hata kama tulimpa mtu jukumu la kusajili, manake tuliridhia afanye kazi hiyo. Kwa hivyo hata kama alikosea, basi sisi viongozi tunao wajibu wa kusema kwamba tulikosea pamoja, ile collective responsibility. Kwa hivyo niseme kwamba waliosajili walifanya kazi yao sawa sawa, lakini niseme tu kwamba mpira wakati mwingine una changamoto, mpira una bahati. Nikupe mfano. Sisi tulimuuza Chama kwenda Berkane akiwa kwenye top performance, alishindwa kucheza. Sisi tulimuuza Luis Nixon kwenda Ahli ya Egypt akiwa kwenye top, alishindwa kucheza. Swali, si mchezaji mzuri? Ni mchezaji mzuri. Lakini pia Kisinda aliwahi kwenda Morocco kucheza, alishindwa kucheza.
Berkane.
Kwa hivyo mchezaji kuja kwenye timu na kushindwa kucheza, ziko factor nyingi: mazingira, culture, mfumo wa mwalimu, majeruhi. Kwa hivyo hayo yote yanaweza kuchangia mchezaji kutokushindwa kuperform. Sio kwamba ni mchezaji mbaya, anaweza kuwa ni mchezaji mzuri. Nichukulie mfano Sawadogo, amecheza kwenye ligi yenye ushindani ya Morocco, lakini aliondoka kule, amekuja hapa Tanzania, mechi ya kwanza amecheza vizuri, bahati mbaya ameforce kucheza, ameumia. Sasa utafanyaje? Na ameumia, ameshindwa kuonyesha alichokuwa nacho kwa sababu ameumia. Na kwa nini ameumia? Sasa hizo ni sababu za kiufundi. Kwa hivyo niseme tu kwamba tulisajili pamoja, kama tulikosea, tulikosea pamoja. Sisi kwetu tunaichukua kama changamoto ya kwenda kurekebisha makosa ambayo yalifanyika huko nyuma.
Kwa msimu uliopita pia mmeonekana moja ya klabu ambayo ilichukua muda mrefu sana kuja kutangaza sajili zake. Msimu huu umekamilika. Mmejiandaa vipi kuondoa kile ambacho kimekuwa kikiwapa maswali mashabiki wenu kuhusiana na sajili zenu na kile ambacho wamekiona kwa msimu huu, na hasa pia ripoti ya kocha Robertinho inaendana na matakwa ambayo nyinyi mnamtimizia kwa ajili ya usajili?
Kwanza niseme tunayo kazi kubwa ya kufanya kama bodi. Kwanza kuangalia timu yetu, performance analysis yake, tuone ni mchezaji gani anabaki na mchezaji gani anaondoka. That's number one. Hiyo italingana na ripoti ya walimu. Lakini pia tuna mpango wa kuboresha technical bench letu kuhakikisha kwamba tunakuwa na wataalamu ambao wanaweza kutusogeza mbele zaidi ya hapa tulipofikia. Lakini pia tuna maandalizi ya Super Cup. Kwa hiyo Super Cup inaanzia wapi? Super Cup inaanzia na usajili, inakuja pre-season, inakuja Simba Day, and then kuna ligi na Super Cup. Kwa hivyo bahati nzuri hivi karibuni bodi imeshapitisha kwamba tuajiri wataalamu, mmoja wapo akiwa technical director, sports science na scouting, ambao wao watakuja kutusaidia na mwalimu watakuja kutusaidia namna bora ya kusajili wachezaji ambao wana viwango ambavyo vinaweza kutusaidia. Kwa sababu mchezaji kusajiliwa unaweza kumuona ni mzuri, kumbe age yake hawezi. Mchezaji mzuri anaweza kucheza kwenye ligi hii, lakini mchezaji huyo huyo akashindwa kucheza kwenye ligi hii, labda kwa factor nyingi, labda age, labda ugumu wa ligi. Kwa hiyo wako watu wanaitwa sports science, ni kazi yao hiyo kuangalia kwamba huyu mchezaji anaweza kufiti vipi kwenye ligi yetu. Kwa hiyo kwa sasa niseme kwamba tuko kwenye mikakati mizito kuhakikisha kwamba hatufanyi makosa yote ambayo yamefanyika nyuma, ikiwa kwenye usajili hata kwenye mashindano. Na niseme tu kwamba watu wanaangalia sana hapa tulipoangukia, lakini hatujaangalia pale tulipojikwaa. Tulijikwaa miaka miwili nyuma tulipowatoa Chama na Luis, hatukuandaa wa badala wake mapema. Kwa hivyo kwa mfano tutoa Chama, badala yake akawa Banda. Ukiangalia weight zao labda zinaweza kuwa Hazilingani. Kwa hiyo niseme hapa tulipojikwaa sipo tulipoangukia. Kwa hiyo sasa tunarudi nyuma kuangalia wapi tumejikwaa ili turekebishe. Kwa hivyo mimi niseme tu wana Simba na Watanzania kwa ujumla kwamba ni kweli hatukuwa na msimu mzuri, ni kweli hatukuambulia kitu, lakini niseme kwamba tutarekebisha makosa hayo na niwahakikishie kwamba hayatajirudia. Tutakwenda kusajili, tutakwenda kuajiri wataalamu, tutakwenda kuhakikisha kwamba tunapata wachezaji ambao watakidhi malengo na matamanio ya walio wengi.
Wengi waliangalia au kitu kilichotrend sana kilikuwa ni swala la Manzoki, lakini replacement ambayo imekuja baadaye Jean Baleke imeonekana kukata kiu ile ambayo ilikuwepo, na wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na usajili kwamba wakati mwingine inakuwa kwamba mchezaji kama mfano halisi ukiwa ni Manzoki anaonekana amesajiliwa, lakini mwisho wa siku hayupo katika timu. Hili mlipambana nayo vipi? Challenge hii ambayo imezungumzwa sana na bado inazungumzwa mpaka leo kuhusiana na swala la Manzoki na kusema kwamba yuko Simba na alikuwepo katika uchambuzi, lakini mwisho wa siku Manzoki hajaonekana Simba.
Sajili zina mambo mengi. Simba ni timu kubwa. Sasa ikipoint mchezaji basi vilabu vingine haraka haraka vinadhani kwamba huyu ni mchezaji bora. Nikupe mfano. Kwa mfano sisi huko nyuma tulikuwa tunazungumza na Adebayo. Tulishafikia mazungumzo mazuri pahali fulani, wakaja Berkane. Wakasema sisi tutakupa mshahara wa dola 30,000 35. Simba huku kwetu hatujafikia mishahara hiyo. Hatujafika mishahara hiyo ya dola hizo. Kwa sababu sponsorship yetu bado haijafika huko. Katika hali ya kawaida unamrelease mchezaji aende huko kwa sababu wewe huna uwezo wa kumlipa mshahara huo wa dola 35,000 kwa sababu wameingia wakubwa ambao wana muscles, kwa hiyo tumemrelease. Hali kadhalika nikwambie Manzoki alishasajili Simba. Pre-contract alishasajili, na nafikiri nitakupa uione akisajili, lakini yule ni binadamu, yule ni mchezaji, ana career yake. Ametuomba bana, nimepata ofa China, nalipwa mshahara mara 6 ya ambao mtanipa nyinyi Tanzania. Mshahara wake kule ni euro dola 60,000. Unafanyaje? Kama binadamu unafanyaje? Na yule ni mchezaji. Wewe huna uwezo wa kumlipa euro 60,000 na ile ni career yake. Kama binadamu unamruhusu, nenda kafanye kazi. Pale utakapoona umemaliza mkataba wako kule, basi unaweza kurudi. Na jana juzi tu nimeongea naye, nafikiri mkataba wake ukisha anaweza kuja kucheza Simba. Kwa hiyo kwa sababu yeye mwenyewe ana mapenzi ya dhati na Simba, na hata wakati ule alijilipia tiketi mwenyewe kuja kuongea na wanachama na wapenzi kwa sababu ya mapenzi yake. Hakuna mtu yote aliyomleta. Yeye mwenyewe amesikia kuna mkutano wa wanachama, akaamua kukata tiketi, tena akaja na familia yake, akaomba kwamba naomba niwaombe radhi wa Tanzania na wana Simba kwa ajili ya kutokuwepo kwangu. Kwa hiyo hatuwezi kumkatalia. Ni kijana ambaye ana mapenzi ya dhati kwa klabu yetu na hatujui huko mbele atakuja kuwa nani kwenye klabu yetu. Kwa hiyo niseme kwamba sisi viongozi tunakumbana na changamoto nyingi huku ndani kwa wakati wa usajili, lakini hatuwezi kila kitu sasa tunakisema hadharani, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kwa sababu viongozi tunatakiwa mengine kureserve. Tunatakiwa kureserve yale ambayo hatuwezi kuyatoa nje.
Katika maandalizi tunazungumzia Super Cup hapa. Tukiangalia Simba ni among timu 10 bora barani Afrika, club 10 bora, lakini yeye ni namba 8 sasa hivi.
8.
Wanasema katika 10 zipo, lakini kwamba ni namba 8. Super Cup ni Super League ni mashindano makubwa sana kwa mfumo ambao tumeuangalia. Na ukiangalia timu ambazo mnacheza nazo nyingi ndo magiant ambao wanatoa pesa kubwa kwa ajili ya kusajili wachezaji. Sasa hapa nyinyi mmejiandaa vipi? Kwa sababu mnafahamu kwamba ligi ikiisha kuna pre-season, lakini pia kuna shindano hilo kubwa ambalo linaanza kwa mara ya kwanza.
Nikiri kwamba Super Cup ni mashindano makubwa, yanakutanisha timu kubwa 8: Ahly, Mamelodi, Enyimba, nadhani Mazembe wapo, Esperance, Wydad, Simba. Unaweza kuona hata wale wapinzani wa Morocco kule hawamo, Raja hawamo. Kwa hiyo unaweza kuona Simba ina ubora wa kiasi gani kuweza kumweka pembeni mkubwa kama yule, pamoja kwamba alitufunga kwa sababu ile ni football. Kwa hiyo niseme kwamba maandalizi yake yanapaswa kuwa makubwa. Kwanza kwa kuanzia na technical bench, pre-season, no, usajili, pre-season, ili kuweza kuendana na malengo ya Super Cup. Ukishaweza kumeet target za Super Cup, manake huko kwenye ligi unakwenda vizuri. Kwa hivyo niseme tu kwamba usajili wetu utalenga kwenda kupambana na timu kubwa. Na kama unavyoona Simba kwenye Afrika bado ina perform vizuri kwa sababu ya experience ya viongozi wake, kwa sababu ya experience ya wachezaji ambao imewasajili, na ndio maana imeweza kuperform kufikia hatua ile. Kufikia hatua kucheza na Wydad katika hatua ile sio jambo dogo. Nafikiri kila mtu ni mashahidi, waliona mechi, waliona wachezaji walivyopambana.
Na sasa kwa kumalizia, tumetupa dondoo nzuri, najua kwamba leo mna mechi bado ya ligi, lakini pamoja na mechi ya ligi kuna vitu ambavyo umeweza kuvikata kwa wanachama na mashabiki wa Simba kwa kile ambacho ulikuwa unakiuliza. Mmeteua safu mpya ya uongozi kuanzia CEO na maeneo mengine. Nini cha tofauti ambacho mnataka kuachieve kwa safu hii mpya?
Kama nilivyosema awali kwamba tunaangalia tulipoangukia, hatukuangalia kule nyuma ambapo tulikuwa. Mimi nikikupa gari uendeshe, alafu sikuangalia kama una leseni au unajua, ukigonga is my problem. Kwa hivyo huko nyuma labda tulifanya makosa, labda nisiseme hayo ya nyuma kwa sababu yameshatokea, lakini niseme kwamba mapungufu yote yale ambayo tumekumbana nayo huko nyuma tumeyaona, na ndio maana tumefanya marekebisho. Tumekwenda kwenye uchaguzi, tumepata viongozi ambao wana vision, wana mission, lakini pia tumemwajiri CEO ambaye ana uwezo mkubwa, ni corporate kabisa kabisa, ni top class. Kila mtu anamjua Imani na ni mtu wa mpira. Ni mtu wa mpira. Kwa hiyo tumempa dereva ambaye ana leseni ya kuendesha hiyo gari. Kwa hiyo niseme kwamba sisi kama viongozi tuna imani na secretary yetu ambayo inaongozwa chini ya CEO wetu wana imani. Lakini hivi karibuni tutamtangaza mkurugenzi wa wanachama, lakini pia tutamtangaza mkurugenzi wa mashindano, lakini pia tutamtangaza mkurugenzi wa operation katika kuboresha na kuimarisha watendaji wetu. Lakini pia kwenye technical bench tutamuongezea mwalimu baadhi ya wataalamu ambao watakuja kumsaidia na kutushauri sisi viongozi namna gani bora ya kuweza kuandaa timu yetu. La msingi tu niwahakikishie na kuwatoa hofu wanachama kwamba makosa hayo yaliyofanyika nyuma hayatajirudia tena, kwa sababu tumejifunza na tumeona. Na niseme tu kwamba hakuna wa kunyooshewa kidole. Yote aliyofanya kazi alifanya kazi kwa mujibu wa uwezo wake. Tulisajili wote pamoja kwa jinsi tulivyoona kwamba inafaa kusajili. Maki nimeona kwenye magrupu akionyeshwa kidole, sijui mjumbe huyu au mtu huyu au mtu huyu. Mimi niseme tulifanya wote. Tulifanya wote, kama tulikosea, tulikosea wote. Wakiwemo wapenzi wetu, kwa sababu wengine wapenzi wetu nao siku hizi wamekuwa wanafahamu sana mpira, wanatuambia huyu fulani, huyu mzuri, huyu hivi, na pressure ile ya, lakini ndio kukua kwa ligi, kukua kwa mpira, na sisi tunayakubali. Kwa hiyo mimi kama kiongozi mkuu wa klabu hii niseme kwamba ni kweli tumejikwaa, ni kweli tumeanguka, tumesimama, tumefuta vumbi, tunakwenda mbele.
Asante kwa kuitazama Simba TV. Tukutane tena siku kama ya leo.